Naam, karibu tena mtazamaji, tukiingia sasa katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Iwapo unaungana nasi kwa sasa, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Leo basi tunaangazia maambukizi ya virusi vya ukimwi na studioni tuko naye Daktari Martin Serengo ambaye ni mkuu wa NASCOP, ambacho ni kitengo katika Wizara ya Afya kinachohusika katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi. Karibu sana.
Asante Zubeda.
Je, kufikia sasa hali iko vipi katika kutathmini zile takwimu za maambukizi ya virusi vya ukimwi? Idadi imeongezeka au imepungua?
Tunaendelea kufanya vyema. Kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha ya kwamba Wakenya milioni 1.5 wanaishi na virusi na tumeweza kuweka zaidi ya milioni 1 kwenye dawa. Kwa hivyo tunatafuta wale wengine karibu 400,000 ili waweze kuingia kwenye dawa. Ndio sababu tunazindua hizi mipango za kujipima.
Naam, na ni muhimu sana leo tumeamua kwamba katika Mizani mtakuwa ukituelimisha kuhusu dawa hizi. Kwanza kabisa, dawa ambayo imezinduliwa ni dawa aina gani na mbona imezinduliwa sasa?
Dawa ambayo tumezindua jana inaitwa PrEP,
PrEP.
kimaarufu pre-exposure prophylaxis, kumaanisha ya kwamba ni hii dawa inafaa itumike na mtu ambaye hajaambukizwa HIV negative, ikiwa ana athari ya kuambukizwa kila mara, ili ajizuie.
Unaposema hivyo unamaanisha nini?
Namaanisha ya kwamba kukiwa na mtu ambaye ako katika hatari ya kuambukizwa kila, kila mara, kwa mfano ikiwa mke ama mume yuko katika uhusiano na mpenzi wake ambaye ana virusi na yeye hana, anafaa atumie hii dawa kujikinga hadi wakati ule ambapo yule ambaye ana virusi ameweza kudhibiti hali yake.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Pia makahaba.
Kikundi cha pili ni mtu yeyote ambaye ako na wapenzi wengi na labda hana uwezo wa kuweza kujizuia kutumia vitu kama mipira, ile tunaita kwa kimombo sexual negotiation for safe sex, anafaa atumie hii dawa.
Naam.
Katika hiki kikundi kuna makahaba kwa mfano, kuna men who have sex with men, mashoga, na hata siku hizi kuna vijana ambao wako katika umri wa miaka 15 hadi 25. Najua unajua hii story inaitwa sponsor na kadhalika. Kwa hivyo ikiwa mtu ana wapenzi wengi na hawezi kutumia kinga kama mpira, anafaa atumie hii dawa.
Kwa hivyo sana ni wale ambao wako kwenye hatari ya kuambukizwa, bali si kila mtu.
Sio kila mtu.
Kwa hivyo mimi siwezi enda dukani nikaagiza kupewa hii dawa.
Waweza ikiwa utathibitisha ya kwamba uko hatarini. Vikundi vingine ambavyo vinaweza kuingia katika hivi vikundi tunazungumzia ni ikiwa umeweza kuwa na ugonjwa ya zinaa mara kwa mara, inamaanisha ya kwamba unafanya ngono bila kinga, kwa hivyo unafaa utumie hii dawa.
Naam. Na tayari iko madukani ama inanunuliwa wapi?
Tayari kwa madukani
Inapeanwa hospitalini au ni madukani?
kwa sasa hivi inapatikana katika maduka kadha wa kadha, sio kila mahali. Tumeweza kushirikiana na chemists tofauti na hospitali tofauti. Kwa mfano Nairobi unaweza kupata hii dawa katika hospitali ya Pumwani, Coptic, na duka zingine za chemist kama Linton Pharmacy unaweza pata hii dawa huko. Lakini cha muhimu ni kwamba sio kila mtu anafaa atumie hii dawa. Cha pili, watu ambao wanafaa watumie hii dawa ni wale ambao hawana virusi lakini wako katika adhari ya kuambukizwa.
Kwa hivyo ukiwapo una virusi ustahili kuitumia, utaendelea tu na dawa.
Ustahili kuitumia. Unahitaji kuendelea na dawa ya matibabu tofauti na hii.
Kwa hivyo iwapo mke yuko na virusi na mume hana, mume atatumia, mke hatatumia.
Mume ndiye atatumia, ataendelea na dawa yake. Ndio.
Na iwapo ni yule kahaba, yeye ndiye atakayetumia, atajipima.
Kwanza atajipima, akiwa hana virusi ndiye atatumia. Akipatikana na virusi anafaa aingie katika mpango wa matibabu.
Na nani amehusika katika huu utafiti? Ni Kenya au ni kitu ambacho kimetoka mataifa ya nje, na imechukua muda gani?
Imechukua muda kwa sasa hivi. Hii dawa tulianza kuizungumzia karibu miaka 6-7 sasa. Na kazi imefanywa ya utafiti kwa nchi mbalimbali ikiwemo Kenya. Nchi nyingine ambayo imeweza kuzindua hii dawa katika bara la Afrika ni Ni Afrika Kusini. Lakini Kenya ni nchi ya kwanza kuweza kupendekeza utumizi wa hii dawa kwa kiwango kikubwa kuliko nchi nyingine.
Na inatumiwa vipi hii dawa?
Ndio. Hii dawa mwanzo, acha nikuonyeshe. Hii dawa inaitwa PrEP. Najua inaweza kuja kwa majina mengine, lakini inaitwa PrEP. Ndio hii.
Inatisha. Naam.
Kwa hivyo hii dawa inafaa itumike,
Kwa hivyo iko katika ni tembe.
ni tembe, inafaa inatumika moja kila siku.
Sijui kama tunaweza kuiona kwenye kamera, wacha niongeze tuone kama.
Yes. Inafaa inatumika moja kila siku na unapata kinga kamili baada ya kuitumia wiki moja. Kwa hivyo kabla ufikishe wiki moja ya kumeza kila siku bado hujapata kinga.
Kwa hivyo unameza si ile siku ambayo unaenda kushiriki mapenzi kila siku, lakini kwanza iwapo unameza kwa mara ya kwanza.
Hapana, hii unameza kila siku. Kwanza ukiwa unaanza kuitumia unaimeza kwa wiki moja mwanzo, ndipo unaweza kuwa umefikia ile kiwango ya kinga. Ukiingia kwenye hadhari utakuwa umepata kinga. Na kutokea hapo unameza tembe moja kila siku. Kila siku kwa ule muda ambao utakuwa katika adhari ya kuambukizwa.
Kwanza siku 7. Kisha kabla,
Tembe moja kila siku. Lakini kinga inaingia baada ya kutumia wiki moja.
baada ya kutumia wiki moja ndio kinga inaingia.
Ndio.
Oh, nilidhania kwamba unameza siku 7 kwanza, alafu kabla ya kushiriki, kisha ni kuanzia ile siku unameza moja moja.
Hapana. Hapana.
Kwa hivyo katika hizo siku 7 uko kwenye hatari ya kuambukizwa.
Moja moja. Ndio sababu tunasema hii dawa lazima itumike na njia zingine kama mpira.
Kama zipi?
Hata baada ya hiyo siku 7 tunawahimiza watu wenye ambao wanatumia hii dawa waweze kutumia kinga, kwa sababu kwa mfano hii dawa haiwezi kuzuia usipate mimba kama wewe ni mwanamke.
Naam.
Cha pili, haiwezi kuzuia usipate magonjwa ya zinaa. Kwa hivyo ni muhimu ili kuongeza makali ya hii dawa na kujizuia usiambukizwe, utumie njia zingine kama mpira. Ikiwa mwanaume kama hujatairiwa ni vizuri tunakushauri upate kutairiwa, kwa sababu kutairiwa pia inachangia kuzuia maambukizi. Ndio.
Na nitameza hiyo dawa kila siku kwa muda gani?
Hii dawa haina muda tuseme utameza mwezi mmoja uache. Inategemea athari ambayo uko nayo. Kwa mfano ukiwa katika ile relationship ambayo tunaita discordant, mpenzi wako ana virusi na wewe hauna, utatumia hii dawa hadi wakati ambao mwenzako ataweza kupata viral suppression, ndio unaweza acha kuitumia. Ikiwa wewe ni mtu ambaye una wapenzi wengi
Naam.
na hauna muda ambao utaacha kuwa na wapenzi wengi, inastahili utumie mfululizo mpaka siku ile utaamua huu mpenzi mmoja ambao unajua hali yake ndio mpenzi wake, ndio wako sasa, wengine huwataki.
Haumtaki tena. Na mimi nitakuwa kwenye, mnaweza kutuhakikishia vipi labda kwa asilimia kwamba yule mpenzi ambaye ana virusi hata anapotumia hii dawa mwenzake hataambukizwa? Kwa asilimia ngapi ya uhakika kwamba hataambukizwa?
Hii dawa ukimeza vile inavyotakikana, asilimia ni 100
Ya kutoambukizwa.
hautaambukizwa. Asilimia ni 100 ukimeza vile inavyostahili.
Na naona kwamba unatuelezea, lakini kuna mmoja anauliza kinga inasalia mwilini kwa muda gani?
Ukianza kuitumia kinga inaingia mwilini baada ya wiki moja ya matumizi, na wakati ule utaacha, kinga inaondoka.
Oh, inaondoka tu unapoacha kumeza dawa.
Yes, unapoacha kumeza dawa. Ndio.
Aya, na mna uhakika gani kwamba kwa kuleta dawa hii maambukizi ya virusi vya ukimwi yatapungua?
Tuna uhakika kwa sababu tunajua ya kwamba kwa sasa hivi kuna maambukizi karibu 78,000 kila mwaka. Asilimia 10 ikiwa katika 78,000, 78,000, yes, 78,000.
Laki sabini, 78,000. Laki ni elfu moja, mia, elfu mia moja na elfu sabini na nane.
Yes.
Na.
78,000, samahani. Alafu katika haya maambukizi ya 78,000 zaidi ya 50, asilimia 50 inachangiwa na maambukizi kati ya watu wa miaka 15 na 25. Ndio sababu tunasema Wale ambao wako katika adhari wanafaa watumie hii dawa. Tunajua ya kwamba njia moja peke yake haiwezi kutupea suluhisho ya kuweza kuondoa maambukizi yote.
Naam.
Kwa hivyo tunasema hii ni njia moja ambayo itachangia kupunguza maambukizi mapya kati ya njia zingine kama circumcision, ile upashaji tohara, pamoja na njia zingine kama kutumia mipira. Wale ambao wana virusi waweze kutibiwa kwa sababu hao ndio wanaweza kusambaza virusi kwa watu wengine.
Na tunapoangalia zile kauli ambazo zinatumwa na watazamaji, tulikuwa tumeuliza dawa mpya kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi itakuwa na athari gani? Asilimia 52 wanasema kwamba itaongeza usherati. Asilimia 29 wanasema itapunguza maambukizi. Asilimia 14 wanasema magonjwa ya zinaa yatazidi. Asilimia 5 wanasema haitakuwa na athari. Samson Kazungu anasema magonjwa ya zinaa yatazidi kwa sababu watu watakuwa hawaogopi kufanya mapenzi kiholela huku wakijua wako na kinga ambayo si ya kweli. Humphrey Musungu anasema huenda ikawa na athari katika miili yetu kwa sababu ya ile reaction. Nelson Komba anasema ukimwi utaongezeka kwa kiasi kikubwa maana vijana wengi watameza baada ya kushiriki tendo la ndoa.
Hayo ni maswali makubwa kweli.
Naam.
Wacha tuanze hivi. Athari ya hii dawa ukitumia, hakuna dawa yoyote ambayo haina athari, haina side effects. Kwa hivyo utumizi wa dawa yote utapata side effects. Ukitumia hii dawa utapata side effects kama zile za dawa nyingi ambayo ziko katika maduka ya madawa. Kwa mfano unaweza umwa na kichwa, unaweza pata msokoto wa tumbo, unaweza kusikia kama kutapika ama utapike. Na pia ikiwa una magonjwa ya ini, liver disease, haufai uitumie. Ndio sababu tunasema ni prescription only drug. Kwa hivyo kuanzia hapo sio dawa ya kila mtu. Ati mtu atatumia hii dawa alafu afanye usharati. Lazima uwe unaingiana na wale ambao tumependekeza watumie. Uwe katika serodiscordant relationship, uwe una multiple sexual partners na utumii kinga, ama hauna uwezo wa kuweza kutumia kinga kwa sababu kwa kazi yako tuseme ya kina makahaba, au wewe ni mtu ambaye umeweza kutibiwa kwa magonjwa ya zinaa kila mara.
Naam.
Kwa hivyo nafaa utumie hii dawa.
Naam.
So kumalizia, hatuoni kama hii dawa itachangia usharati kwa sababu sio dawa ya kila mtu. Mwanzo lazima uangaliwe na daktari ndio upewe. Sio dawa ambayo, sio kama morning after utasema utafanya usharati alafu kesho yake umeze ikusaidie. Nimekueleza ya kwamba lazima uitumie wiki moja ndio kinga ingie, na utumie kila siku. Mbona utake wewe kutumia hii dawa kama una mpenzi mmoja?
Labda haumuamini.
Basi tunasema kwamba ni vizuri kujua hali ya mpenzi wako.
Kwa sababu kwa hilo swali ambalo limeelekezwa hapo, sikumbuki mtazamaji anaitwa nani, umetueleza, lakini kwa wale ambao labda hawajaelewa, hii dawa unameza kabla ya ama ni baada ya?
Kabla uingie kwenye adhari. Kabla. Kuna dawa aina nyingine sio hii ambayo tunaweza kupea wewe kama tuseme ulikuwa unafanya mapenzi na mpira ikapasuka, ile inapewa baada ya, sio hii.
Naam.
Hiyo inatumika tofauti kabisa na hii. Ile dawa ya kupeana baadaye pia ndio dawa tunapeana, tuseme kwa mfano ikiwa mwanamke amenajisiwa, ndio tunawapea hiyo. Hiyo ni tofauti na hii, ni tofauti na hii.
Hiyo ni tofauti na hii.
Hii ni kabla.
Na ina pesa ngapi? Unapewa hii box, hii chupa mzima?
Hii tembe moja inaenda kwa saizi kwa shilingi 20. Kwa hivyo tembe moja kwa shilingi 20 ikiwa utaamua kununua, kwa sababu bado inapatikana ukitaka kununua.
Tembe moja.
Lakini kwa sasa hivi kupitia wafadhili na sisi wenyewe tumeweza kutoa hii dawa kwa watu wananchi wa Kenya ambao wanafaa waitumie at no cost, hawafai kulipa.
Oh, sawa, ni wazo zuri hilo. Kwa sababu wengi wanadhania kwamba kwa kuuza hata katika maduka ya dawa huenda hali hiyo ikasababisha matumizi ya dawa hii kiholela. Je, mtathibiti vipi hali hiyo?
Mwanzo lazima ukuwe na prescription.
Naam. Hawezi kuuziwa tu kama dawa ya maumivu ya kichwa.
Huwezi kuuziwa, hawezi kuuziwa. Vile tunavyofanya kazi Katika vitengo fulani fulani kwa serikali. Hii dawa tumeiweza kuipendekeza katika zile madawa ambazo haziwezi uzwa bila prescription.
Naam.
Kwa hivyo mtu hataenda tu kwa chemist anasema mimi nataka. Lazima ukae na daktari yako, umuelezee hali yako, aseme basi wewe unafaa utumie hii dawa, akuandikie prescription.
Na kuna wale ambapo mwanamke endapo ana virusi vya ukimwi na ni mjamzito, je, anaweza kutumia hii dawa kuzuia maambukizi kwa mtoto wake?
Hapana.
Huwezi kutumia.
Kuna aina nyingine ya dawa ambayo tutaweza kumwandikia, sio hii.
Hawezi kutumia hii.
Yeah. Kumbuka tumesema hii dawa inatumika na wale ambao hawana virusi.
Naam. Oh, samahani, wale ambao hawana virusi. Labda mume labda ana virusi na mnaogopa kwamba mtoto ataambukizwa.
Ndio.
Labda nimeuliza vibaya.
Yes. Yeah.
Alafu ni dawa nzuri. Swali hata limepotea. Labda nimekanganyikiwa na haya ambayo watu wanasema kwamba kutakuwa na matumizi ya madawa vibaya, matumizi kiholela, usherati na mambo kama hayo.
Labda tunaweza zungumzia sasa hii.
Kwa hivyo sasa lazima uidhinishwe na daktari, upewe kibali na daktari cha kutumia dawa hii. Nimekumbuka swali ambalo nilitaka kuuliza kwa sababu dawa hii ilipozinduliwa ilisemekana kwamba sana ambacho mlikuwa mmekiweka akilini ni wale wanandoa ambapo mmoja ana virusi mwingine hana, ili kuleta ule uhusiano wa karibu. Nini ambacho kiliwafanya kwamba mkahisi kwamba hakuna uhusiano wa karibu baina ya wanandoa hawa?
Ni kwa sababu tunaongea na watu wa aina hii kila siku na tunapata habari ambayo wanatueleza. Kwa mfano jana vile tulivyozindua hii dawa, kulikuwa na familia moja ambayo mwanamke ana virusi, mwanaume hana. Na wamekuwa wakitumia kinga kwa miaka 6, hata hawana mtoto.
Naam.
Kwa hivyo walikuwa wanasherekea, wanasema sasa mume anaweza tumia hii dawa jikinge ili waweze kutafuta mtoto.
Oh.
Kwa hivyo we have enough testimonies.
Ni swala zuri. Basi tuingilie haya, nadhani mtazamaji ameelewa kuhusu dawa hizi.
Yes.
Tueleze kuhusu sasa vifaa vingine ambavyo mmevileta ambavyo vinasaidia katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwanza hili la kujipima nalo hilo lina matatizo. Haya, tueleze.
Asante sana. Kwa hivyo hivi vifaa mbele yangu ni zile tunaita self test. Vifaa ambayo Wakenya wanaweza tumia kujua hali yao wakiwa manyumbani, ofisini ama mahali popote pale wanastahili wakuwe with privacy. Unavyokumbuka ni kwamba hapo awali ilibidi wewe uende katika VCT ama hospitali ndipo uweze kupima, na wakati mwingine watu hawana huo muda wa kufanya hivyo.
Naam.
Na imefikia wakati ambao vile nilivyokueleza tunatafuta watu karibu 400,000 ili tuweze kuwaweka kwenye matibabu wenye wako huko nje lakini hawajapata nafasi ya kujua hali yao.
Naam.
Kwa hivyo tunapeleka hii huduma sio hata karibu nao, kwenye nyumba zao.
Kwa mwananchi karibu. Naam.
Kwa hivyo hiki kifaa kuna aina mbili. Kuna moja ambayo inatumia ile tunaita sample kutoka kwa mdomo, halafu hii ni ya damu. Sasa sijui nianzie ipi?
Mimi napendelea hii.
Hii ya oral. Oral self test, hii ndio tutaanza nayo.
Tufanye haraka kidogo, muda umekwisha.
Hii ndio tutaanza nayo. Kwa hivyo ukitaka kutumia hiki kifaa utaweza kuenda katika hospitali ama chemist, utapewa hii na itakugharimu shilingi 800
Naam.
kununua hii. Lakini pia tuna mpango ya kupeana bure. Kwa hivyo tunashughulikia. Kwa hivyo kuna kidude ambacho utatumia hiki, inakaa kama kijiko. Utaweza kutoa sample kwa sio mate.
Mate.
Inafaa ufinyilie gum round ya juu yote complete, alafu ya chini, ili uweze kutoa sample ya kutosha ya kuweza kupima. Ukishamaliza hivyo utaweka kwenye tunaita developer hii, utaweka ndani, utangoja muda wa dakika 20, alafu utasoma hapa hivi.
Naam, maelezo yako yatakuwa hapo kama
Maelezo yako hapa hivi. Ukiona laini moja inamaanisha hauna virusi.
Ukiona mbili una virusi.
Ukiona mbili unajua una virusi. Inafaa sasa uende hospitalini ili uconfirm.
Na unakitumia mara moja pia unatupa.
Unatumia mara moja, ufai unatupa.
Na hii nayo unajitoa damu. Muda umekwisha, ndio sababu naona na kuharakisha kwa sababu
Hii unajitoa damu, iko na filter paper kama hii, unaweka kwenye kidude, alafu unaweka haya maji, Iko aina tatu, unaweka kwanza ile nyekundu, alafu ya samawati, alafu ile ya clear. Unasoma after 30 seconds to 1 minute.
Ah, hii ni ya haraka zaidi eh?
Hii ni haraka.
Aya.
Kile utaona hapa ni circle ama dot. Ikiwa moja ni negative, ikiwa mbili you are positive. Unafaa uende uconfirm. Tunasema kwamba hii ni screening test, kwa hivyo lazima uende hospitali kuconfirm.
Hospitalini uconfirm. Lakini maelezo hayo kwa yeyote ambaye anataka kununua anaweza kuelezwa anaponunua iwapo hauja yako ndani vile ambavyo unaweza kutumia.
Yako ndani, yako ndani. Asante,
Shukran sana daktari kwa kutuelimisha leo.
asante, asante sana,
Umetuelimisha sana na nimefurahia. Nadhani watazamaji pia wamepata kujifunza mengi kuhusu swala hili, na kwa bidii yenu katika wizara tunasema shukrani.
asante sana.
Naam, shukran sana pia mtazamaji kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza taarifa hizi mwendo wa saa 12. Nimekuwa wako Zubeida Koome, sina la ziada. Nampisha sasa Zinzi Kibiku na Brian Aseli wakiwa na kipindi cha Youth Cafe waweze kutuarifu mengi zaidi kuhusu matukio mbalimbali ambayo yanajiri, ambayo yanawaathiri vijana. Sina la ziada, tukutane siku ya Jumatatu Mungu akitujalia, na kutakia wikendi njema. Kwaheri kwa sasa.